Hii ni AXE TZ, karibu sana na kukaribisha subscribe kwanza kutoka Wizara ya Afya ambapo inasema wananchi chukueni tahadhari dhidi ya red eyes. Wizara ya Afya imewaasa wananchi kuchukua tahadhari dhidi ya ugonjwa wa macho mekundu red eyes, maambukizi ya kirusi kwenye ngozi ya juu ya gololi ya jicho yajulikanayo kitaalamu kama viral keratoconjunctivitis iliyoibuka nchini hivi karibuni. Hayo yamesemwa leo Januari 15 na mkurugenzi wa huduma za tiba Wizara ya Afya Profesa Pascal Ruggajo kwa niaba ya mganga mkuu wa serikali Profesa Tumaini Nagu wakati akitoa taarifa ya uchunguzi wa awali ya ugonjwa huo ambao umeripotiwa kuathiri watu wengi nchini. Profesa Ruggajo amesema dalili ya ugonjwa huo ni pamoja na macho kuwasha, kuchoma choma, kuuma, macho kutoa machozi na kutoa tongotongo za njano. Taarifa za uchunguzi zinaonyesha maambukizi ya kirusi hiki kwenye ngozi ya juu ya gololi ya jicho yajulikanayo kitaalamu kama viral keratoconjunctivitis ni maambukizi yanayosambaa kwa kasi kubwa. Hakuna tiba maalum kwa ugonjwa huu na hata bila tiba dalili huisha yenyewe ndani ya wiki mbili, amesema Profesa Ruggajo. Profesa Ruggajo amesema mwenendo wa ugonjwa huu unaonyesha kuna ongezeko kubwa la wagonjwa wanaofika katika vituo vya kutolea huduma za afya wakiwa wanasumbuliwa na ugonjwa huo. Katika kipindi cha Desemba 22, 2023 hadi Januari 11, 2024 kumekuwa na ongezeko kubwa la watu wanaosumbuliwa na ugonjwa huu kufika katika vituo vya kutolea huduma za afya kwa ajili ya matibabu. Kwa mfano, katika mkoa wa Dar es Salaam kuna wagonjwa wapya 869 huku hali ya kawaida katika kipindi cha mwezi Desemba 2023 kulikuwa na wagonjwa 17 pekee, amefafanua Profesa Ruggajo. Aidha, amesisitiza swala la usafi ni jambo muhimu katika kuzuia maambukizi kusambaa kwa wengine kutokana na tabia ya ugonjwa huu kusambaa kwa kasi. Maambukizi haya huleta mlipuko ambao husambaa kupitia kirusi kwa asilimia zaidi ya 80. Profesa Ruggajo amewashauri wananchi kuto kutumia dawa zisizo rasmi na ambazo hazijaandikwa na daktari kwa wakati huo na kutotumia dawa za macho anazotumia mgonjwa mwingine ili kuepuka madhara, kwa kuwa dawa za macho ni tofauti na kwa matumizi tofauti.